Alilewa pombe akaniambia Wolper ananitaka kimapenzi. Ni maneno ya Harmonize ambaye alifunguka siku za nyuma kwa kudai kwamba kipindi yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamitindo Jacqueline Wolper, sio kweli kwamba alikuwa ana mapenzi na yeye, ila alikuwa na mapenzi na yeye kwa sababu alikuwa na nia ya kutaka kumpata Diamond Platnumz. Lakini kwa mujibu wa Harmonize aliweza kuweka wazi hiyo siku za nyuma akiwa kwenye show Kahama kwa kudai kwamba mwanadada huyo kuna siku ambapo aliweza Diamond Platnumz kulewa pombe, na ndipo ambapo akamwambia kwamba bwana, mwanamke wako anasema ananitaka kimapenzi, na hivyo Harmonize hakuona kuwa na haja ya kuendelea naye, na ndipo akaamua kuachana naye huyo mwanadada, ambapo mpaka sasa wawili hao waliweza kutengana kutokana na sababu ambazo Harmonize aliweza kuzitoa. Lakini kwa mujibu wa Jacqueline Wolper ambaye kwa sasa ameweza kutoa siri tofauti tofauti za Harmonize ambazo zilipitia huko nyuma wakiwa na mahusiano ya mapenzi, basi Harmonize naye aliweza kufunguka kwa kudai kwamba kumbe wakati yupo naye kimapenzi haikuwa ni njia ya kuwa kimapenzi na Harmonize, ila ilikuwa ni njia rahisi ili awe jirani na Harmonize ambaye alikuwa WCB Wasafi, ili iwe ni rahisi kumpata Diamond Platnumz, kwa kuwa ingekuwa ni rahisi kuweza kukaribishwa WCB Wasafi na kuweza kuwa jirani zaidi na Diamond Platnumz. Lakini ikumbuke mwanadada Jacqueline Wolper miaka ya nyuma alishawahi kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz na baadaye wakaweza kupigana chini, kila mmoja akaendelea na mitikasi yake. Lakini kwa Harmonize naye akaweza kupita naye mwanadada huyu ambaye waliweza kudumu kwenye penzi hilo kwa takribani ya miaka kadhaa, ambapo baadaye waliweza kuachana bila sababu, huku mwanadada huyu akidai kwamba Harmonize ana mapungufu tofauti tofauti ikiwemo ya kwenda kwao Mtwara na kulala chini, lakini pia kukosa taa ambayo ingeweza kuwasaidia kumulika kule kwao, na kudai kwamba alikuwa anafanya vitu vya tofauti, yani kwa kifupi ni vya kishamba. Endelea kufuatilia ili kwanza kupata taarifa zetu.